Amen.
Na pia aliniombea, nilikuwa nasumbuliwa, vile alivyoniombea sasa hizi nimepona, najisikia vizuri kabisa.
Amen.
Maana ni kweli nilikuwa nasumbuliwa, yaani nikitembea hivi nashindwa, inafika sehemu nikitembea njiani nasimama kwanza, maana nilikuwa napata maumivu makali humu sana. Namshukuru Mungu nimepona.
Amen.
Asante sana.
Ubarikiwe, ubarikiwe mwanangu. Simama. Nani mwingine ambaye ana shuhuda yake?
Mtumishi wa Mungu alimtolea nabii na akanisaidia Bwana Yesu akanisaidia kufungua mtoto wangu pamoja na mimi. Na mtumishi wa Mungu aliona mpaka mahali nilipozaliwa, hata chumbani kwangu alikiona kitasa ambacho ni kibovu ambacho mtoto aliingia asubuhi. Ni kweli mlango wangu ulikuwa na kitasa kibovu. Kwa hiyo katika ule mkesha, ilikuwa ni mara nyingi nikienda kwenye mkesha, ikifika saa 6 saa 7 nakuwa na usingizi mzito sana, na hata nikitoka ile alfajiri nikifika nyumbani ninalala mpaka saa 10 ya jioni. Lakini kwa mkesha wa juzi ilikuwa ni tofauti sana. Nilitoka hapa saa 9 kufika nyumbani, nilifika kwenye muda saa 12:30 nikaingia kitandani kulala. Saa 1:30 nikasikia mtu anapiga hodi. Kutoka nikawa nimemkaribisha yule mgeni. Tangu muda huo nikajiandaa na nikaenda kazini na nikapata neema ya kuja tena saa 10 Jumamosi kanisani. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti na ni cha ajabu sana. Nilikuwa ninalala sana, lakini kwa mkesha wa juzi nashukuru Mungu amenifungua katika kifungo cha usingizi.
Amen.